Mtazamaji wa BMTV, tuko na mdau mwingine hapa wa klabu ya soka ya Simba amekuja kwa ajili ya uzinduzi huu wa kukabidhiwa viwanja wanasema uongozi unakabidhi viwanja hivi au eneo hili au mradi huu wa Bunju Complex kwa wanachama wake na mashabiki. Mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Arbabu.
Arbabu.
Arbabu, hii hapa.
Ni Ali Babu, Arbabu. Bana, niko na Arbabu hapa. Arbabu, wewe unatokea maeneo gani?
Mimi natokea Magomeni bana.
Magomeni. Ah, katikati kabisa mahali ambapo daraja la kwanza pengine
Ndio central pale wewe.
la watu ambao tulikuwa tunajimwambafai yatokea. Albabu, unachukuliaje kwanza tukio hili zima ambalo limetokea hivi leo la ninyi washabiki na wapenzi na wanachama wa klabu ya soka ya Simba kukabidhiwa viwanja vyenu hivi na uongozi wa klabu ya soka ya Simba?
Hii ni moja ya hatua. Hatua moja kwenda nyingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama anavyosema kila mara, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweka historia sisi vizazi vya sasa hivi. Kwa sababu miaka mingi watu wanahangaika kila Simba kuwa na uwanja wake, timu kubwa haina uwanja wake, timu kubwa haina uwanja wa mazoezi. Basi hii ni hatua moja, mwanzo wa hatua. Tunatoka hatua hii kwenda nyingine. Na tunaombea Mwenyezi Mungu viongozi wetu, hasa Mo pia, kwa sababu yeye ndio amehamasisha mpaka ikapatikana hivi. Tuendelee mbele. Na ikiwezekana tupate kabisa uwanja wetu kabisa. Mechi za kimataifa, mechi za nyumbani tutachezea kwetu kabisa.
Wakati project hii inaanza, pengine ulikuwa una imani kamili na thabiti kabisa jadidi kwamba jambo hili kwenda kukamilika kama vile ambavyo liliahidiwa na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mo Dewji?
Mimi akiongea Mo, ujue mimi Mo ana mambo ya kizungu nasema sawa, yani mambo ya kiukweli. Unajua wazungu, kwa nini tunasema wazungu? Kwa sababu wazungu wako perfect kwa asilimia kubwa, au sio? Sisi tuko longolongo sana huko. Umeelewa vizuri? Ndio maana unaona mambo yetu mara nyingi yanakuwa hayakui. Sawa? Lakini hili jambo lilikuwa muda mrefu sana. Lakini mara nyasi sisi zimefungiwa, mara wengi walikuwa wanatoka tamaa. Lakini kile kitendo cha kukaa kubadilisha katiba na kuingia katika mfumo mwingine, basi kila atakaloongelewa babu, basi ilikuwa kwenye mstari. Yani naamini hicho kitu. Na ndio maana mpaka leo unaona tumefikia hapa.
Albabu, nikurudishe sasa kwenye pitch kwa maana ya timu yako inavyocheza kwa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu haya ni maeneo ambayo utatumia kwa ajili ya kufanya training, kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuifanya timu kuwa bora sana. Kwanza nikuulize swali dogo tu. Mpaka sasa hivi klabu ya soka ya Simba inaongoza ligi, lakini ilitolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika. Nikuulize swali hili la maana na pengine inaweza kawa ni rahisi lakini dogo. Ubora wa kikosi chako kwa namna ambavyo inacheza, unaridhika nao kwa jinsi ambavyo uwekezaji umewekwa, hasa ukizingatia namba ya wachezaji, ubora wao pamoja na maendeleo kama haya?
Simba hii ya sasa hivi tangu tunaingia katika klabu bingwa mwaka jana msimu uliopita, nilishaweka slogan kwamba nasema ball position, ball control, ball power, ball nature, ball goal. Simba jinsi ilivyo na wachezaji jinsi walivyo. Umeelewa vizuri? Kutoka mapema katika klabu bingwa huenda ikawa mipango ya mwalimu au bahati haikuwa kwetu, kwa sababu ukiangalia tumetoka kwa sheria pia. Kumbuka kwamba nyumbani tulicheza kwao tulitoka draw bila kufungana, tukaridhika ile hali. Pia vile vile nadhani pia mipango pia ilikuwa pia mipango ya mwalimu na sisi mashabiki na viongozi pia waliidharau UD Songo. Mimi nahisi hicho kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu angalia mechi kubwa zote. Kwa sababu UD Songo ana uwezo wa kumpiga Al Hilal, au sio? Sio kwa sababu ya wachezaji, zile mipango, miundombinu ya mapema, tukuweka mikakati sisi. Umeelewa vizuri? Unajua mpira Afrika unajua jinsi unavyochezwa. Unachezwa nje na ndani, maneno na mashabiki. Umeelewa vizuri? Lakini tulijiamini kutokana tuna wachezaji wazuri, mashabiki wako wengi, uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tutafanyaje?
Tutashinda.
Tutapita tu. Lakini matokeo yake ikawa bahati haikuwa kwetu. Piga piga na wewe. Umeelewa vizuri? Mwisho siku tukafunga goli la penalti pia. Yaani sio kwamba goli ile la kusema tumelitafuta. Japo tumetafuta sana magoli tumekosa, kipa kaokoa sana, ukiangalia mimwamba tumegonga sana. Ina maana haikuwa nini? Haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo hilo sisi tutalitupa nyuma, tunaangalia mbele. Umeelewa vizuri? Na mpaka sasa hivi ukiangalia masuala mengine mambo ya makocha na nini na nini, hayo matatizo yao binafsi na uongozi ndo wanajua hicho kitu. Lakini ukweli kwamba hii Simba jinsi ilivyo, kama anapatikana mwalimu anayejua kuwachezea wale wachezaji, kuwatumia wale wachezaji wale, hii Simba hii hata mtu yote akija, yani mtu kajitahidi sana, kapiga piga sana mauchawi, kafanya fanya tena mauchawi, ndio anapigwa 2 3. Hii Simba jinsi ilivyo. Lakini vinginevyo hii Simba kama tutapata makocha maneno maneno kama vile manini, matokeo yake wachezaji tutaona wabaya kila siku tunawatukana. Mfano hai, angalia Brazil wale. Kwa mfano hai lile beki Gryson tu. Mechi ya kwanza mimi naliona katika Simba Day. Umeelewa vizuri? Alipiga kazi mwanzo mwisho. Lakini cha ajabu kocha alisema amwamini. Mwisho wa siku mechi na Songo kakaa nje mwanzo mwisho. Umeelewa vizuri? Akacheza Wawa.
Lakini mwisho wa siku ile kidogo hali yake ikawa sio nzuri sana, tulikuwa tunaona akasababisha na faulo. Umeelewa vizuri, lakini beki limekaa nje na wachezaji kibao wako nje. Lakini kama kocha angekuwa na uchu wa magoli pale ndio sehemu ya kuwaonyesha ili mashabiki waone bana huyu mchezaji hafai. Unajua mchezaji ukimwona kumletewa sawa, unasema hafai, mtumie. Alafu mashabiki wanasema wanajua kweli kocha yuko vizuri. Lakini kocha ukiwa unaongea afu sisi hatuwaoni, itakuwa mtihani kwetu, au sio?
Umezungumza hapa, umeweka point moja kwamba pengine hizi mechi zinachezwa pia na uchawi. Unaamini katika uchawi kwenye football?
Sio mimi katika football tu. Unajua hata kusoma kwenye vitabu vya dini. Uchawi ulianza kwa tangu kwa Firauni huko na wachawi wake. Hivyo vitu vipo Afrika na sio Afrika tu, hadi wapi hivyo vitu vipo tu. Umeelewa vizuri eh? Amini usiamini, hicho kitu kipo. Lakini kikubwa sasa hivi vizazi vyetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaenda kufanyaje kuviondoa hivyo, kuviacha acha. Ndio maana tuvishiriki navyo sana.
Tuzungumzie sasa issue ya mchezo tarehe 4 kwa maana ya kuna dabi hapa mwezi wa kwanza. Lakini japokuwa kuna mchezo hapa FA, lakini hasa kinachozungumzwa kwenye vichwa vingi sana vya washabiki wa vilabu hivi vikongwe Simba na Yanga, basi ni debi kati ya Simba na Yanga. Wewe kwanza unaitazamaje debi ijayo ukitazama kikosi chako, lakini ukitazama kikosi cha mpinzani wako, na kuanzia tarehe 15 hapa kutoka kuna dirisha dogo la usajili?
Yaani mimi kikosi changu nakiamini. Kikosi changu mimi kinahitaji hali tu. Ile morali. Basi mimi kikosi changu kila mchezaji ball for, yani ball position, ball control, ball power, ball nature, ball goal.
Ball balance.
Basi Ball balance. Yani this Simba, This Simba is professional football.
Yani B zote zipo.
Umeelewa vizuri? Kila mchezaji ukimgusa mwenyewe peke yake ana talent yake binafsi. Lakini sasa inahitajika nini? Hali tu basi. Wakipewa hamasa, wakiambiwa, kwa sababu hata wachezaji wazuri hao tunawaona, sijui wako Al Hilal, wako Mazembe, wako wapi. Kwani wao wameonekana vipi Albabu? Si kwa sababu ya nini? Kwa sababu kocha wao anawapa hamasa nzuri, wanajua kuongea nao vizuri. Mchezaji anajifunza mwenyewe ya juhudi zake. Sio kocha anakuja pale kufundisha timu, kocha anakuja kusimamia timu, formation, miundombinu na kila kitu. Lakini wachezaji wote wazuri wa Simba. Na mimi ninavyokuambia, kama Simba itakuwa kwenye hali, Yanga anachezea 8.
Eh?
Nakwambia tarehe 4.
Bwana mtazamaji wa BMTV anasema kama Simba yuko kwenye hali yake, kwa maana ikiwa motivated kweli kweli, Yanga achezea ngapi?
Amini hicho kitu. Anachezea 8. Wale kina Molinga sijui wale wana mpaka kuchupi linavuka na mwenyewe wanapigwa chenga wale matobo mpaka wanashangaa wale.
Kwa hiyo 8.
Mimi nakwambia yani, amini usiamini hicho kitu.
Molinga mwenyewe leo kavunja.
Hebu niambie kitu kimoja.
Molinga ashakimbia huko.
Kaja na Zaela yule.
Unatazama wapinzani kwa mfumo huo. Lakini pengine hii debi huwa wanasema hakuna timu ambayo ama iko vizuri au iko vibaya. Debi ni debi tu.
Ni kweli katika mipira Simba na Yanga jinsi ilivyo, hata kama timu ikiwa tumiclaim hicho kitu kwanza, samani au sio? Kwamba Simba ikiwa vibaya, Yanga ikiwa vizuri, basi hapa hakuna hata mtu atakayejulikana mzuri nani mbaya nani, zikikutana mbili. Lakini ukweli mimi nakwambia babu, sasa hivi professional ball, yeyote atakayekuja yani. Hata kama wewe ukijua, hata wewe kwa mzuri vipi. Umeelewa vizuri? Yaani pale, yani Simba sasa hivi. Ndio maana unaona ule uwanja unaukimbia ule. Ule uwanja kama wa nyumbani sisi kwetu ule. Wanaukimbia ule, ndio maana wanakimbia. Sasa angalia juzi wamecheza tu kidogo tu, matokeo yake yale pale draw. Umeelewa vizuri? Sasa je, kukutana na mimi tarehe 4 pale namfanya nini?
Hebu niambie kwa mfano tarehe 4 unapewa timu hii hapa. Nipangie kikosi wachezaji 11 wanaanza.
Du! Eh bwana. Yaani kama kawaida kwanza Kagere, Miraji.
Golini Kagere. Tunaanzia nyuma kule.
Naanza nyuma. Mimi naangaliaga sana magoli.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Tuanzie nyuma pale.
Haya, kama kawaida naanza Manula. Umeelewa vizuri?
Fullback mbili.
Kuna mtu kama Nyoni, najua atakuwa yuko vizuri.
Fullback mbili.
Umeelewa vizuri?
Shomari unamweka pembeni.
Shomari lazima. Umeelewa vizuri? Shomari ndo beki mbili. Umeelewa vizuri?
Fullback tatu.
Anabaki Nyoni pale.
Namba 4.
Umeelewa? Tulia kwanza, hapo beki tatu Shabalala. Umeelewa vizuri?
Namba 4.
Namba 4 anapiga Wawa.
Namba 5.
Anapiga Nyoni.
6.
6 anapiga Mkude.
7.
7 anapiga Kata.
8.
8 Shibobu.
9.
9 anamalizia Ajibu.
10.
10 anamalizia Kagere.
11.
11 Miraji Asumani.
Mbona huyu Fraga ambao umemsifia hujamweka kwenye kikosi chako?
Subiri kwanza, yule mkata umeme. Yule tunaangalia nani anachoka pale kwa sababu yule mapafu mbwa unajua, yule anaharibu. Umeelewa vizuri? Kwa mfano kama kuna Shibobo na Kata au Ajibu, mmoja akilega anaingiza yule jamaa, anamaliza. Umeelewa vizuri? Yaani yule anamaliza mharibu mipango anaitwa yule. Yule atakagi utani, alafu umuoni lakini ndio anapiga mpira huo.
Kumekuwa kuna striker ambaye pia ni Brazil lakini hajapewa nafasi ya kucheza sana. Kwa jicho lako pengine wewe ambao umelitazama kwa kosa ambacho umekipanga.
Mimi hapo kila siku nawaambiaga.
Wilker da Silva.
Mimi nawaambiaga watu.
Unamuonaje yule mtu?
Mimi yule mtu kwanza ukimwangalia na maumbile ya mpira. Alafu yule anajituma. Kikubwa tunachosema kwamba hajacheza mechi yule kwanza. Kaka muda mrefu sana majeruhi. Kaanza kucheza mechi za majaribio za mechi za kirafiki. Kaja kucheza ligi kaingia sabu, au sio? Yule anatakiwa umpe mechi 4 alafu ndo mlaumu mfululizo. Umeelewa vizuri? Mwanzishe atoke sabu lakini mwanzishe apige dakika 70 alafu ndo mpe lawama.
Wanasimba mnakubaliana na hilo?
Umeelewa vizuri eh? Yaani yule wewe mwanzishe, mpe mechi tatu mechi nne ndio tutaanza kusema mechi zote hizi rafiki yangu kaanza mpaka mwisho afu hamna kitu. Hapo ndo tutakutoa lawama. Lakini hivi hivi sio umemuingiza sub dakika kadhaa sijui kakosa. Kwanza atachezea mwenyewe, anachezea tension. Kwa sababu mashabiki kila saa afu mwenyewe pia ana hochu. Kwa hiyo ile panic anajikuta anapiga nje tu. Lakini ukimtuliza kiakili ukamwanzisha kila wakati anakuwa anajiamini.
Yule na Molinga unaonaje?
Ah, wewe. Wewe Molinga mfanisha na yule. Molinga anamfanisha yule.
Molinga mchezaji. Mnasema? Hamna
Kinyuzi hapa naongea. Usitufanyie mwanaume lijali na mwanaume ambao sio lijali bwana.
Bwana, hebu rudia tena bwana.
Usitufananishie mwanaume lijali na mwanaume ambao sio lijali.
Nani ambaye lijali bwana?
Simba. Simba.
Alafu Molinga?
Ah, Molinga hamna kitu. Hapo nilipata nyepesi nyepesi. Sawa. Kesha chukua begi lake kaondoka, akasema hawezi kukaa pale bondeni kuna maji.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Molinga ni nyuki wa mashineni?
Ah, yule hamna kitu kabisa.
Molinga hamna.
Ana goli nne lakini za faulu.
Goli nne anazo hadi magoli nne wanazo mabeki.
Wenyewe mabeki bwana.
Mabeki wana goli nne.
Mabeki.
Mabeki wana goli nne.
Mngezamani kama Molinga angerudi kucheza beki kama ndio hivyo.
Sio beki. Yaani yule kwa timu ya kwa Simba, klabu ya Simba. Yaani yule hata mwokotaji nyasi nyasi mbovu mbovu uwanjani hatumweki.
Nasikia mtu anasema mpishi. Nani?
Apike. Mimi apike. Molinga alikuwa kapike.
Akapike.
Maono yale uyaone au? Maono uyaone.
Weka mchuzi.
Wewe mtu acheze hapo baadaye anafanya hivi. Ndio
Molinga akakae bouncer kwenye baa.
Molinga
anasema
Molinga akakae bouncer kwenye baa kwa mwili wake.
Molinga ni bouncer wa klabu. Sio jambo la kuuliza. Molinga sio mchezaji. Kama angekuwa mchezaji asingekuwa Yanga wenyewe hampendi. Yanga wenyewe hampendi Molinga. Ndio maana wanataka kumwacha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Monica. Monica. Kwa sababu ninavyojua mimi Moninga, sawa, unaweza ukafanisha na mbao moja nzito nzito kama Mninga.
Mninga.
Sasa yule na Mninga tofauti. Bora yule aitwe nani?
Monica. Anaitwa nani?
Monica. Anaitwa nani?
Monica. Simba, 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 Simba. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, basi haya ndiyo mambo ambayo yako hapa. Okay. Basi. Hey. Kata, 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 kata. Kata.